Tutashughulikia masilahi na kero za walimu wa ngazi zote, ikiwa ni pamoja na kujenga nyumba za walimu vijijini na kuiunga mikono benki ya walimu ili iweze kuwanufaisha zaidi. Kuhusu swala la maji, Mheshimiwa Spika, wakati wa kampeni nimekutana na malalamiko mengi sana ya ukosefu wa maji. Serikali ya awamu ya tano itahakikisha kwamba inaongeza kiwango cha upatikanaji wa maji kufikia 85% kwa maeneo ya vijijini na 95% katika maeneo ya mjini ifikapo mwaka 2020. Tutakamilisha miradi iliyokwisha anza na kuanzisha miradi mipya mikubwa na midogo ya maji kutoka katika mito, maziwa, vyanzo vingine mbalimbali ambavyo vitakuwa na vya uhakika vya maji, ikiwa ni pamoja na kuvuna maji ya mvua. Tunataka tuwatue akina mama ndoo kichwani. Tunatambua umaskini hauwezi kuondoka nchini kama wananchi hawapati maji safi na salama. Swala lingine, Mheshimiwa Spika, ni swala la umeme. Mheshimiwa, swala la upatikanaji wa umeme limeendelea kuwa tatizo katika nchi yetu pamoja na jitihada kubwa zilizofanywa na serikali zilizopita. Hatuwezi kuzungumzia swala la kujenga viwanda wakati umeme hautoshi. Serikali yangu itahakikisha kwamba umeme unapatikana wa kutosha na wa uhakika. Tutakamilisha miradi ya umeme iliyopo na kujenga mingine mingi mipya ili wananchi wengi zaidi wanufaike na nishati ya umeme, na viwanda vingi zaidi vidogo, vikubwa na vya kati viweze kupata umeme. Lakini na hujuma zile ndogo ndogo zinazofanywa na watendaji wa sekta ya umeme, kwa mfano wakati mvua zinaponyesha halafu watu wanalipwa hela, kwa mfano pale Mtera wanayafungulia maji usiku, halafu levo yake haifiki kwa wakati, kila siku panakuwa na maji hayatoshi. Hizi tutazisimamia kikamilifu, kwa sababu pamekuwa na mtindo huo. Watu wanapotaka kusupply majenereta yao au kununua mafuta ya bei ya juu, wanalipwa wale wanaohusika pale Mtera kwenye maji, wanayafungulia maji usiku, yanamwagika. Kwa hiyo level inayotakiwa haifikiwi. Kwa hiyo kila siku level ya maji ile inakuwa haifiki. Tutadili nao, na mimi nawaambia nitadili nao kweli kweli. Kuhusu swala la madawa ya kulevya, Mheshimiwa Spika, madawa ya kulevya yamekuwa ni janga kubwa kwa taifa letu, na kundi linaloathirika zaidi ni vijana wa kiume na wa kike. Familia nyingi zimeathirika na nguvu kazi za taifa imepotea. Tutashughulikia mtandao huo unaojihusisha na madawa ya kulevya bila ajizi. Tutawatafuta wale wakubwa wanaohusika na madawa ya kulevya badala ya kuhangaika na dagaa. Na ninaposema nasema kweli. Naomba bunge mnisaidie na Mungu anilinde na muendelee kuniombea. Mheshimiwa Spika, masuala mengine tunayoyawekea mkazo katika utawala wa awamu ya tano ambayo ninaamini yatasaidia katika kujenga uchumi wetu ni pamoja na masuala ya utalii, mawasiliano, madini, ardhi, makazi, ujenzi, miundombinu, bandari, barabara, utunzaji wa mazingira, vijana, wanawake, watu wenye ulemavu, wazee, wafanyakazi, wasanii, wanamichezo, wanahabari, wafanyabiashara, wawekezaji, wajasiriamali, sekta binafsi na kadhalika. Ni vigumu kutaja wote wahusika tutakayoshughulika nayo katika kujenga uchumi wetu. Utekelezaji wa masuala haya umefafanuliwa vizuri katika ilani ya CCM ya mwaka 2015.
Mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi, Mheshimiwa Spika, jambo moja nililolisemea kwa nguvu kubwa wakati wa kampeni ni mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi. Sikufanya hivyo kwa sababu nilitaka tu kuwarubuni wananchi ili wanipe kura zao na kunifanya kuwa rais wao. Niliongea jambo hili kwa dhati kabisa, na nilichokisema na kuahidi wananchi ndicho hasa nilichokusudia. Mheshimiwa Spika, wananchi wanachukia sana rushwa na ufisadi na wamechoshwa sana na vitendo hivyo. Mimi pia nachukia rushwa na ufisadi. Sifurahishwi kabisa na vitendo vya rushwa na ufisadi vinavyoendelea hapa nchini. Vitendo vya rushwa na ufisadi vinawanyima haki wananchi na kuitia hasara serikali kwa mabilioni ya fedha ambazo zingeweza kutumika kwa ajili ya kujenga miradi ya maendeleo kwa ajili ya watu wetu. Mheshimiwa Spika, chama changu cha Mapinduzi kimejengwa katika misingi ya kukataa rushwa na ufisadi. Ndiyo maana moja ya imani kuu za CCM ni ile inayosema rushwa ni adui wa haki, sitatoa rushwa wala kupokea rushwa. Ingawaje sina uhakika sana kama sasa hivi ndani ya chama chetu hawapokei na kutoa rushwa. Kwa Mtanzania mwaminifu, kwa imani yake, hata kuwa na kigugumizi katika kuwa mstari wa mbele katika kupambana na rushwa na ufisadi. Mheshimiwa Spika, mmoja wa waasisi wa taifa letu, baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, aliwahi kuifananisha rushwa na ufisadi kama adui mkubwa wa watu. Akiongea bungeni mwezi Mei mwaka 1960, Mwalimu Nyerere alisema yafuatayo, na naomba kunukuu: rushwa na ufisadi havina budi kushughulikiwa bila huruma, kwa sababu naamini wakati wa amani rushwa na ufisadi ni adui mkubwa kwa ustawi wa watu kuliko vita. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Spika, haya ni maneno makali ya mtu na kiongozi aliyechukia na kuikemea rushwa katika maisha yake yote ya uongozi. Ni maneno yanayotukumbusha tu nini kinaweza kikatokea kama taifa endapo tutaendeleza rushwa na ufisadi. Chuki za wananchi dhidi ya rushwa na ufisadi ni dhahiri. Wamechoka kabisa, wamechoka sana. Hawako tayari kuvumilia upuuzi wa serikali inayoonea haya rushwa na kulea mafisadi. Mheshimiwa Spika, mimi nimewaahidi wananchi na nataka nirejee ahadi yangu kwao mbele ya bunge hili tukufu kwamba nitapambana na rushwa na ufisadi bila kigugumizi na bila haya yoyote. Dawa ya jipu ni kulitumbua, na mimi nimejipa kazi ya kuwa mtumbua jipu. Nimejipa kazi ya kuwa mtumbua jipu. Najua kutumbua jipu kuna maumivu, lakini bahati mbaya halina dawa nyingine. Hivyo ninawaomba waheshimiwa wabunge na Watanzania wote, kwanza mniombee na mniunge mkono wakati ninapotumbua majipu haya. Mheshimiwa Spika, makofi haya yanaashiria kwamba mtaniunga mkono wakati natumbua majipu. Mheshimiwa Spika, Nafahamu ugumu wa vita niliyoamua kuipigana. Nasema nafahamu ugumu na changamoto zake kwa sababu wanaojihusisha na rushwa sio watu wadogo wadogo. Vitendo vya rushwa na ufisadi vyenye madhara makubwa kwa nchi na ustawi wa nchi yetu hutendwa na watu wenye dhamana kubwa za uongozi na utumishi ambazo wamezipata kutokana na ridhaa ya watu. Kwa hivyo, ili niweze kufanikiwa lazima nipate ushikamano, ushirikiano mkubwa toka kwa bunge lako tukufu na vyombo vingine vilivyopo na vyenye majukumu ya kupambana na vitendo hivi vya rushwa. Aidha, tutashinda vita hii endapo wananchi pia watatuunga mkono. Lakini sina mashaka kuwa kwa vile wao wananchi kwa wingi wao wanachukia rushwa na ufisadi, watakuwa tayari kutoa ushirikiano wao katika mapambano haya dhidi ya rushwa na ufisadi. Hivyo Mheshimiwa Spika, katika kushughulikia tatizo hili nimeahidi kuunda mahakama ya rushwa na ufisadi. Ni matumaini yangu vyombo husika katika jambo hili havitanikwamisha. Aidha, nataka niahidi mbele ya bunge lako tukufu kwamba kiongozi yoyote wa kuteuliwa ambaye mimi nitakuwa nimemteua kwa mamlaka nilionayo kikatiba na ninayo mamlaka ya kumwajibisha pindi tu nikibaini na kujiridhisha kuwa anajihusisha na vitendo vya rushwa pamoja na ufisadi, nitamtimua mara moja, wala sitakuwa na kigugumizi. Na baada ya mimi kuchukua hatua hizo za kumtimua, hatua na taratibu zingine za kisheria zitafuata. Nataka twende mbele ili Watanzania wote, hasa Watanzania wa maisha ya chini, waweze kufaidika na matunda ya nchi yao Tanzania. Tanzania ni tajiri. Tanzania ina kila kitu. Tukisimama imara kwa pamoja na tukamtanguliza Mungu mbele, tutafanikiwa kwa kuwa na maisha mazuri. Mheshimiwa Spika, ninachotaka kusema hapa ni kwamba serikali yangu itafuatilia kwa karibu mienendo ya viongozi na watendaji wake ili kubaini kwa haraka nani anajihusisha na vitendo vya rushwa na ufisadi, na tukijiridhisha hatutasubiri, tutachukua hatua. Na imani yangu wengine pia katika ngazi mbalimbali mtafanya hivyo hivyo, kwa sababu bila kufanya hivyo rushwa na ufisadi vitazoeleka na kuwa wimbo unaoburudisha badala ya kuwa wimbo unaoudhi na kukera.